Najua watu, kuna washikaji zangu wengine siwaamini. Lakini najua kuna watu wanapunguzwa.
Hii situation ya ngoma ya nani ya Jux na hii situation ya ngoma ya Sumaku imekuwaje?
Yeah.
Anasema ulitoa hujamshirikisha, haikuwa target yenu na nini, so ameona tu papo umetoa kiasi kwamba na yeye kwa sababu ilikuwa ni plan yake kutoa moyo, imebidi atoe moyo kwa sababu watu wanamlaumu wewe, umeona Jux katoa na wewe unatoa ya kwake, lakini kumbe wewe haukumshirikisha. Kitu gani ambacho kilipelekea ukatoa ngoma bila kuwa na makubaliano yote tuta release nini na vitu kama hivyo? What happened?
Okay. Ngoma ya kwanza kutoka kwanza ilitoka I mean Sumaku audio. Na Vanessa ali support na ilikuwa imetoka kwa bahati mbaya, sio kama imelika au nini. Nilituma watu wa Vevo wakazidisha siku kama mbili, yaani walitoa kabla hiyo siku. Na yeye ndo aliona wa kwanza, akamtumia link Ray, akamwambia bwana nyimbo imechuja vipi tu? Akamwambia haijachuja, tumeituma ile wameiachia mapema. Umenielewa? Baada ya kujua hivyo akasema basi
Kuchuja kuvuja.
Kuvuja.
Hivi alafu hapo kwenye hiyo situation hamja notice kitu.
imevuja.
Ah, ngoja kwanza.
Kwa nini?
Imeleak. Uh-huh.
Imevuja. Kwa hiyo nikamwambia hamna, haijavuja, tumeituma ile wamewahi kuipost. Yeye ndo akasema basi tuipromote. Mimi nikamuuliza, wewe ulikuwa una plan ya kutoa nyimbo? Akaniambia ya, lakini sio mbaya, tunaweza tukaanza kuinini, mimi nitatoa. Pia sio mbaya, mahadhi mawili tofauti ya nyimbo, hamna tatizo kama fresh. Na yeye ndo aliniambia tu shoot video.
Oh yeah?
Nikamwambia una time kweli? Akaniambia mimi nasafiri Jumatatu naenda Marekani. Nikamwambia unaweza kushoot this week? Akaniambia yeye. Nikamwambia basi poa, mimi faster nika arrange tukashoot next day. Tumeshoot, tumeweza kushoot. Kwa kwenye video tena alikuja amechoka. Ray alimtumia, yeye alimtumia nyimbo wakati anafanywa mixing mara kwanza, mimi sikumtumia mimi. Mimi unajua mimi sometimes hata nyimbo nikirekodi sikaagi nazo mimi, mara nyingi anakuwa nazo Ray kwenye simu yake. Kwa hiyo akawa amemtumia. Mimi sometimes ananiambia tu bana leo inabidi tupost hii, anakuwa ameshajua vitu. Kwa hiyo alivyomtumia yeye, sijui labda alihisi sijui nini, akaanza kumcheki Ray, lakini it was not bad pia kwa sababu Ray pia ana heshima yake kwenye kikazi. Na ilikuwa ni issue ya kikazi. Mimi sometimes naweza kuwa na kazi labda niko na wewe mshikaji wangu, lakini naona kwani mcheki tu manager wa Kennedy inaweza kuwa ni rahisi zaidi. So alimcheki yeye, nadhani kila kitu kawa sawa. Nini video ilivyotoka nadhani yeye akui promote akui nini, pia sikumlaumu kwa sababu alikuwa na nyimbo yake pia, labda aliona labda si nini, lakini pia iliniuliza kwamba ilinirudisha nyuma sana kwamba jibu lake mwenyewe nilisikia alisema kwamba sija promote kwa sababu mimi nilikuwa na nyimbo yangu maudhui mawili tofauti ningechanganya watu.
No.
Na hata mimi pia nisiongee, mimi moyo naipenda sana.
Hebu tuimbie kidogo.
Moyo unanikosea, moyo unanikosea, moyo unanikosea, moyo unanikosea.
Hey. Moyo
Mwana mwimbi sasa. Moyo unanikosea, moyo unanikosea.
unanikosea. Hey, moyo unanikosea.
Bwana, it's a nice song kwa kweli,
Let's talk about Naika kidogo. Naika.
Hey!
Kabla jana kwa Naika.
Naika ni raia wa wapi?
In Thailand.
Ah, ni Thailand.
Yeah.
Umekutana naye wapi?
Nimekutana nao kwenye safari zangu huko. Unajua mimi mhangaikaji.
She's fine, man. Yes.
Ehe, Dazen huyo.
Okay.
Ah, ni ukweli.
Nafasi ya
Ehe.
Hujamwona kwenye picha bro.
no, nani tutumie nani?
Ehe, Dazen huyo.
Usijizuie bro.
Sasa ile
Sifia kama poko nasifia off air Kennedy.
nimepisi mzee.
Wewe ulikuwa unasema kazi imeanza.
Hapana, amemchokoza
Kaka utakuwepo kwenye list.
XXL wote.
Yeah, Jux ameshajua Kiswahili maana naona comments za wabongo yani kama zote 300, 400, 500 anaelewa.
Yeah, sema yeah, mama yuko katika, kwa sababu mara nyingi tukiwa kwenye gari tuna drive, naongea sana simu za Kiswahili. Kwa hiyo kuna siku akaniambia bwana, inabidi nijifunze. Unaweza kuta unaongea na watu wengine Kwa hiyo nadhani amenunua sana vitabu vya Kiswahili anajaribu jaribu.
Unanisema. No, okay.
Kwa hiyo anajifunza, amependa sana Tanzania sana.
Sawa.
Pia kuna rafiki zake wengine wengi watakuja safari next time.
Kwamba unawaambiaje sasa?
Sasa sasa kusikia hivyo.
Yaani unasemaje?
Kamikaze.
Yeah, kwa hiyo kuna rafiki zake watakuja, bwana washikaji inabidi wakae kidogo karibu na mimi. Watakuja kwa sababu amependa sana Tanzania, amependa Zanzibar, amependa chakula pia, amependa watu.
Mapande nini?
Pia kuna vitu vingine wanasema, unajua tuna wabongo, kuna kitu positive negative, lakini kila kitu mtu akimwambia bwana wewe bwana sura sijui ikoje, vipi wewe umesemaje, naambia yani hapa ni hatari.
Ukija kujua ukweli utaamini my brother. Album ya Jux ambayo hatujajua inatoka tarehe ngapi.
Yes.
Nimeona maswali kama tatu manne watu wanauliza.
Yeah.
Je, sauti ya B iko kwenye hiyo album?
Yeah, Sumaku.
Leo na Sumako.
Ah, Ismako pia iko
Atakosaje sasa pia atakosaje kwenye album? Hey, yupo one of the baddest artists in Tanzania, female artist. Atakosaje kwenye album ya Jux?
Asante.
Yupo kwenye Sumaku.
Au sio?
Yeah.
Jux, tunakushukuru sana kwa time yako.
Asante.
Time ya jahazi ndio hii, kapteni yuko hapa George Bahati. Sema fasta tuwataje washindi ambao wamechukua vocha zao kutoka Red.
Kwamba kapteni ana swali.